Sana mkuu wa chuo Dr.
Na huyu tutakapokuja atakuwa anatangaza kuhusiana na namna ambavyo
Senior Assistant Commissioner Lazarus Mambosasa kwa kutupa fursa sisi Sukos Kova Foundation kama taasisi binafsi kuja kutoa
tuna na kielelezo ninacho cha mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hizi nzima mbele ya onyesha kwamba anasema
mafunzo maalum kwa ajili ya kupambana na maafa na majanga na maafa.
lakini mhusika alikuwa.
Hii fursa tumeona tuichukue kwa sababu hawa viongozi ambao wako hapa, hapa kuna kozi ya viongozi. Hawa viongozi wakimaliza hapa wanaenda kuwatumikia wananchi nchi nzima Tanzania.
C4, platoon namba 4 C mnahusika na
Kwa hiyo hii itakuwa tu sio faida kwa jeshi la polisi, itakuwa vile faida kama huduma kwa wananchi ambao mara nyingi wanakumbana na matatizo ya maafa na majanga.
kurudisha hema na hivi viti virudi sehemu yake, inafahamika hiyo. Platoon namba 4 ile ya Leader Clemens Msuya. Ngoja niombe kwa afande sasa.
Kwa hiyo maana jeshi la polisi, kwa sababu sasa hivi kutokana na sheria ile, wao ndio wanaotakiwa kuwa mbele katika matukio haya ya maafa na majanga. Wanatakiwa kuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutokana na elimu hii walioipata wataenda kuwafunza wenzao, kwa sababu wao ni viongozi, lakini vile vile wananchi watanufaika kutokana na kazi itakayofanyika kutokana na haya mafunzo.
Chukue fursa hii kuwashukuru sana Afande Kamishna Kova ambaye ni kamishna mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania ambaye ameitika wito wa mwaliko wa kuja kutoa semina hii ya kuwajengea uwezo maafisa watarajiwa ambao wanaendelea na kozi hapa pamoja na wakaguzi wasaidizi. Mmesikia jumla ya askari tulionao ni karibu 953 ambao wapo leo hapa. Kwa hiyo elimu ambayo wameipata ni elimu ambayo itakwenda kusaidia sana wakati wao wanasimamia kwenye domain ambazo mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Mongoso Wambura atakapokuwa amewapangia mara baada ya kumaliza shughuli zao hapa. Hii elimu itakwenda kuwa ni msaada kwa wananchi wa maeneo haya ambao watakuwa wanafanyia kazi. Kwa hiyo na mimi kwa kulitambua hilo niliona nimwalike Afande Kamishna Kova ambaye ni mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini ambaye ana experience nyingi, lakini amekuwa anajichanganya na jamii katika kutoa huduma kupitia asasi yake isiyo ya serikali ya Sukos ambayo anaiongoza yeye kama director. Na tumemwalika kwa ajili ya kutambua kile alichonacho, maarifa alionayo, experience alionayo. Tuliona kwamba ni wakati mwafaka, wakati tunawajengea uwezo maafisa hawa watarajiwa, basi tumwalike yeye ili aweze kuja kutoa kile alichonacho. Na kwa kweli tunamshukuru sana, kila mmoja ni shuhuda ambapo ameshuhudia namna ambavyo anaendelea kujenga uwezo wa kutoa mafunzo, kuwaweka tayari maafisa hawa, lakini pia ameeleza pia kwamba wanaendelea kutoa elimu kwa Watanzania wote ili waendelee kuwajengea uwezo, lakini wawe tayari kwa ajili ya kukabiliana na majanga yanayotokea.
Kinga dhidi ya majanga imekuja wakati muafaka, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wanafunzi ambao ni askari polisi tulioko hapa kwenye mafunzo haya tumetoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Hivyo basi elimu hii ambayo tumeipata leo inaenda kuwa chachu katika utendaji kazi wetu, kwa sababu kila mmoja sasa baada ya kupata hii elimu amekuwa ni mwalimu. Kwa hiyo huko tunakoenda tutaenda kuelimisha jamii. Kwanza tutaelimisha askari wenzetu namna ya kujikinga na haya majanga, lakini pia tutaenda kuielimisha jamii vile vile kuwasaidia pindi inapotokea majanga kama haya.